Nimekuwa nikifuatilia malalamiko ya wananchi juu ya huduma ambazo zinatolewa pale stendi kuu ya Magufuli Dar es Salaam, lakini nikaona nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi wa jambo lenyewe. Cha kwanza kabisa ni waondolee wasiwasi wa Tanzania pamoja na wana Dar es Salaam. Dhamira ya serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ni kuendelea kutoa huduma na kuwa serikali ambayo iko karibu na wananchi. Na dhamira ya serikali ni kutumia stendi hii kutoa huduma kwa wana Dar es Salaam pamoja na Watanzania. Ni stendi ya kisasa ambayo imetumia fedha nyingi, hizi bilioni takriban 50, na dhamira ya serikali ya kuweka utaratibu wa kupitia stendi kuu ya Dar es Salaam, cha kwanza kabisa ni sababu za ulinzi na usalama. Kama mnavyojua, stendi ya Magufuli ndio stendi kuu ukiwa unaingia kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mabasi ambayo yanatoka nchi za jirani. Lazima tutambue wageni wanaoingia kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kwa kupita stendi ile tunatambua hata wageni kutoka nchi za nje, maana ndani ya stendi kuna idara ya uhamiaji. Kwa hiyo wananchi wetu ambao ni raia wakipita pale, maelekezo yangu ni kwamba huduma itolewe bila usumbufu wowote. Lakini vile vile dhamira ya serikali ni kuhakikisha lango kuu zote za kuingia mkoa wa Dar es Salaam tunaweka stendi za kisasa. Kwa upande wa mikoa ya kusini kwa maana ya Mtwara na Lindi, ni mipango ya serikali kuhakikisha maeneo ya Mbagala maeneo ya Mbagala na Mkuranga tunaweka stendi nyingine kwa ajili ya kutoa huduma kwa mikoa ya kusini. Lakini kwa mikoa ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, kupitia Bagamoyo pia mikakati ya serikali ni kuweka stendi nyingine ya kisasa. Lakini sababu nyingine ambayo imepelekea nitumie forum hii kutoa maelekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba tungependa uratibu huu ufanyike kwa kushirikisha wadau. Nimesikia malalamiko kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii na ikapelekea kuona kwamba kama zoezi lingekuwa shirikishi basi kusingekuwa kuna kelele. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwelekeza mkuu wa mkoa kuhakikisha utaratibu huu wa kutumia stendi kuu ya Magufuli kwanza unakuwa shirikishi. Wapo upande wa sekta binafsi ambao tayari wameshajenga vistendi binafsi kwa maana ya bus terminals, na kwa utaratibu ambao umetolewa na LATRA, lazima mkuu wa mkoa akae nao, akae na wadau ambao wanategemea.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.